Kubahatisha. Yaani tunahubiri Injili iliyo ya kweli, iliyovuviwa na Roho Mtakatifu. Ndani yake hakuna mauti. Hata kama mauti, yani hata kama wamekuroga vipi hivi, wewe unafikiria nani mhubiri alishawahi kusimama hapa sokoni akasema leteni wafu? Kama sio ndo tunaanza kusikia hizi habari. Amen. Amen. Mama, unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Neema Malegesi, jina la nyumbani naitwa Chausiku Malegesi.
Aliitwa cha usiku. Ndiyo mama, tuambie uliwahi kuugua nini na ikawaje?
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuongea na watu wa kona ya Kaenze, na kipindi hiki ni mimi niko nimesimama hapa. Niliwahi kupata matatizo makubwa ya ajabu mpaka sasa, lakini inaonekana ni mzima.
Ehe.
Niliwahi kuugua nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni Musoma,
Tena Musoma mbali.
tena Musoma vijijini ndio nyumbani kwetu kwa wazazi wangu.
Ehe.
Kwa kweli niliwahi kuugua magonjwa yasiyojulikana, nikapelekwa hospitali, na hiyo hospitali ilikuwa hospitali ya mtu binafsi, alikuwa anathaminiwa sana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa waliponipeleka hapa, nililala siku 3 pale hospitali.
Ehe. Alilazwa siku 3 pale hospitali.
Nililazwa siku 3, magonjwa yakazidi.
Ehe.
Magonjwa yalipozidi, nilikuwa nauguzwa na mdogo wangu anaitwa Sikujua.
Ehe. Ehe.
Siku magonjwa yalizidi, shetani anafanya kazi jamani, msione.
Ehe.
Pale hospitali kwa tumelazwa watu wengi, lakini aliwahi kufa bibi mmoja, vijana wake wakaja kumfuata na gari.
Ehe. Ehe.
Mimi wakati huo nilikuwa bado mzima.
Ehe. Yaani alishuhudia alipoona mwenzake amekufa. Wodi moja.
Odi moja.
Ehe.
Baada ya masaa fulani ilifika saa 8,
Ehe, saa 8 za usiku.
nilizidiwa, ilikuwa saa 8 za usiku, nilizidiwa, na nilipozidiwa kwa kweli sikujua nilivyokuwa na nilivyofanyika sikujua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kumbe kipindi hicho mwenzio hapa nimejilaza kwa kunyooka, kwa kukata kauli, nimekufa.
Ehe. Umekufa. Ehe, ukajuajuaje sasa kwamba ulifufuka?
Kwa kweli sikuweza kujua nimekufa au niko wapi au niko vipi.
Ehe. Ehe.
Mdogo wangu akaangalia huku na huku hospitali, hana ndugu, yuko peke yake na daktari na mlinzi.
Ehe.
Mdogo wangu akaona mbona huyu amekufa? Sasa nifanyeje? Ngoja nipige simu nyumbani.
Ehe.
Akapiga simu nyumbani, jamani, huyu mgonjwa mlionipa kuuguza amekufa, njoni mkachukue huyu marehemu.
Ehe. Ehe.
Alipowaambia wazazi wangu hivyo na ndugu zangu walikuja wengi, wakachukua gari ice kuja kuchukua maiti yao.
Ehe. Kuja kuchukua maiti. Ehe.
Mungu jinsi alivyo wa ajabu,
Ehe.
Mungu akamtuma mdogo wangu akasema, huyu mgonjwa wangu alikuwa ameshakojoa kwenye kopo hili, ngoja nipeleke mkojo nje.
Ehe.
Alipopeleka mkojo nje akakutana na mlinzi, mlinzi wa hospitali hapo.
Ehe, mlinzi wa hospitali. Ehe.
Mlinzi akamwambiaje, mgonjwa wako anaendeleaje?
Ehe. Ehe.
Ah, mlinzi wangu, mgonjwa wangu ameshakufa. Mdogo wangu akaanza kulia.
Mlinzi akauliza mgonjwa anaendeleaje?
Mlinzi, mgonjwa anaendeleaje?
Akaambiwa ameshakufa.
Mgonjwa amekufa.
Ehe.
Mlinzi alikuwa na vimizigo fulani kama uchafu, alikuwa anaenda kutupa jalalani.
Ehe.
Mlinzi akaweka hapo huo uchafu, akarudi na mdogo wangu mpaka hospitali, mpaka odini kwenye kitanda.
Ehe. Ehe.
Akaanza kunishikashika, akakuta mwenzio nimenyooka, sina taarifa, sina habari.
Biashara imeisha, umeshakufa.
Akasema, hey, mbona huyu mama kipindi alikuwa bado roho imo, nasikia anaongea mambo ya Mungu.
Ehe. Sikia hiyo.
Akasema hivi,
Tulia kidogo mama. Yaani wakati yuko mahututi alikuwa na yeye anasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kwa na mlinzi naye akaisikiliza hiyo Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Ehe, ikaendeleaje?
Basi mlinzi akamuuliza mdogo wangu, kwetu nyumbani kwetu ni Waislamu, niliyeokoka ni mimi peke yangu na familia ya kwetu.
Watu wa dini. Ehe. Ehe.
Sasa akamuuliza mlinzi, akamwambia mlinzi, akamwambiaje, mama, unakubali nikuunganishe na mchungaji?
Ehe. Ehe, unakubali nikuunganishe na mchungaji?
Akasema ndio, nakubali.
Ehe.
Akatoa simu yake mfukoni yule mlinzi, akapigia mchungaji.
Ehe. Ehe.
Akasema kuna mama hapa ni mgonjwa, lakini sasa hivi naona amekuwa maiti, naomba msaada wako.
Mlinzi anathibitisha mama ameshakufa, lakini kwa mchungaji anasema naomba msaada wako. Ehe.
Alipoongea na mchungaji, mchungaji akasema hebu Na aliyesimama naye ni nani anayemuuguza?
Ehe.
Ni huyu hapa, mpe niongee naye.
Ehe. Ehe.
Akamuuliza maswali. Haya ni maneno nilikuwa naambiwa na aliyeniuguza.
Sawa kabisa, baada ya kufufuka.
Kipindi hicho mimi nilikuwa sina habari.
Ehe.
Akamwambia, akasema hivi, na wewe ndio unauguza mgonjwa, ni nani yako? Akasema ni mkubwa wangu.
Ehe.
Unakubali nimuombee?
Ehe.
Akasema ninakubali mchungaji wangu, ninakubali mkubwa wangu.
Ehe.
Sasa hivi amenishangaza ghafla.
Ehe.
Akamwambia chukua simu mwekee kwenye sikio lake.
Chukua simu weka kwenye sikio.
Chukua simu weke kwenye sikio la huyo mama.
Ehe.
Kwa kweli huyu mdogo wangu aliweka simu kwenye sikio langu.
Ehe.
Huyo mchungaji akaanza kuongea na Mungu.
Ehe.
Akaongea na Mungu jinsi mwenyewe anavyojua.
Ndiyo, yani aliko maombi yanashuka kwenye simu.
Maombi ya yule mchungaji yalipenya mpaka ndani ya moyo wangu.
Ehe. Haleluya. Yani akaifuata ile sauti ya mtumishi wa Mungu ikapenya mpaka kwenye umauti. Ehe, ikawaje?
Mdogo wangu anasema kipindi mchungaji amenipa simu nikuwekee kwenye simu, mchungaji ameamuru nikuwekee simu kwenye sikio, nikawa napapasa mwili mwingine huku umenyamaza kimya, hata kujitikisa hamuna.
Ehe, kwenye sikio. Ehe. Ehe.
Akasema leo ndio nitaona ukweli wa wachungaji warokole hawa. Warokole waga wanasema ukweli uongo.
Eh. Ehe.
Kwa kuwa wao Waislamu.
Anatafuta kujiridhisha maana yeye kwa Muislamu.
Kwa kuwa Waislamu watu wengine wanaitwa wakafiri.
Eh.
Sasa baada ya dakika fulani ambazo Mungu anazozijua,
Ehe. Ehe.
alimuuliza huyu mgonjwa anaitwa nani?
Ehe.
Akasema anaitwa Cha Usiku.
Akamtajia jina lako.
Akamtajia jina langu.
Ehe.
Kipindi mchungaji anaomba, anataja jina langu kwa kuniita.
Ehe. Ehe.
Kipindi mchungaji anaomba, anataja jina langu kwa kuniita.
Ehe. Ehe.
Mdogo wangu anasema kilichonishangaza, nikashangaa, ulianza kugeuza mkono.
Ehe.
Ukageuza mkono.
Ehe. Ayana alianza ishara kwanza, mkono kutupa.
Alisema mgonjwa wangu amegeuza mkono.
Ehe.
Akasema Mungu wangu. Akaendelea kuomba yule mchungaji ambaye alikuwa mbali na mimi.
Ehe.
Alikuwa Sumbawanga, mimi niko Musoma.
Ehe.
Akatoa maombi. Jamani, la ajabu, Mungu ana matendo ya ajabu ndugu zangu.
Ehe.
Ninawaambia ukweli, mimi ni mzee mzima, nina wajukuu na vitukuu.
Ehe.
Sisemi uongo mbele za Mungu, niko madhabahuni hapa.
Ehe.
Basi akaendelea kuomba mchungaji na kutaja jina langu, akaendelea kuomba. Kumbe wakati ananiita, mimi nikasikia sauti ya mtu ananiita.
Baadaye ukasikiaje? Ehe.
Mdogo wangu anasema nilivyoanza kuitika, niliitika kwa sauti ya chini, nikasema sasa wale wa nyumbani kwetu waliokuja kufuata maiti wamekuja, wanaanza kukonyezana.
Ehe.
Anaitika, anaitika.
Ehe. Anaitika.
Nilivyoendelea kuitika, mchungaji anaanza kuita, anaendelea kuita, anaendelea kuita, mwishoni nikatoa sauti nikaitika.
Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Yaani Yesu akairejesha afya ya huyu mama. Haijalishi walioga kiasi gani, lakini Yesu akakata rufaa akasema, hapana mwanangu, rudi ukashuhudie matendo makuu niliyokutendea. Haijalishi wa kweli walikuwa ni wa dini, lakini mimi Yesu ni zaidi ya kifo. Piga makofi na kelele kwa Bwana Yesu. Yaani mama ni mzima mpaka dakika hii. Yaani amesafiri kutoka huko aliposikia na mkutano hapa. Mama akasema, nakuja mwanangu kumshuhudia huyu Yesu unayemhubiri, maana nimemthibitisha katika maisha yangu. Yaani haleluya. Mama, inatosha.
Kipindi ninaitika na watu wanazidi kufurahi. Gari IC iko nje inasubiri maiti ipeleke nyumbani. Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu. Wenzangu wote mlioko hapa mnaosikia sauti yangu na sauti ya mchungaji, twende kwa Yesu.
Amen. Twende kwa Yesu. Haleluya.
Twende kwa Yesu.
Hilo ndio jibu peke yake, hakuna jibu kwingine.
Twende kwa Yesu. Anaweza. Yesu anaweza. Mimi nilikuwa Mennonite tangu siku hiyo, nikageuka nikawa mlokole mpaka dakika hii.
Yaani nakwambia akautafuta ukweli mahali ambapo amemwona Mungu anarejesha maisha yake. Alikuwa ni wa kuzikwa, lakini leo ni miaka mingapi mpaka leo mama unaishi?
Mpaka sasa nina miaka 8 tangu nimepona.
Na miaka 8 Yesu amemrejeshea mama, yuko mzima.
Pata maiti, walikuwa na watoto wao wagonjwa, wakawaleta hapo hapo wakapona. Alafu siku hiyo hiyo wameokoka karibu watu 40 walionifuata kutoka kwa dini ya Kiislamu.
Haleluya. Inatosha. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri mahali hapa, hatubahatishi. Ndio maana nina jeuri ya kuambia lete maiti hapa. Yesu yupo anafufua. Yesu yupo anafufua. Yeye mwenyewe ni ufufuo tosha. Yaani mama aliposikia niko Mwanza, nimerudi Mwanza kuhubiri, akasema mwanangu nakuja ili niyashuhudie matendo makuu ambayo Mungu amenitendea, maana nilikuwa wa kuzikwa, lakini mpaka sasa naishi. Yaani kuna sauti zingine unaweza ukawa unazisikia, halafu wewe zisikupe hatima yako, usipewe hatima yako.